Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimeamua nikusogezee exclusive interview na Mama Love Kungwi bwana. Hii ni baada ya kuona kutoka kwenye page ya Maimartha kuwa Diamond ameongeza mke wa pili, na inavyosemekana mke huyu wa pili ni Aaliyah kwa mujibu wa Maimartha. Mimi nikasema mbona ili swala kama limekuwa gumu hivi kwa upande wangu, hebu kwanza nitafute baadhi ya watu ili wapate nafasi ya kulizungumzia hili swala. Ni kweli Diamond anaweza kuoa mke wa pili tena kumuoa Aaliyah? Na kuna maneno ambayo watu wanayasema kwamba Diamond na Aaliyah wana mtoto, kila mtu anazungumza la kwake. Mimi sio mjuzi wa hivi vitu, lakini kila tunachokisikia tunatafuta mtu wa kutuletea pengine ufafanuzi kwenye hilo. Na moja kati ya kitu ambacho kimezua mtafaruku zaidi na zaidi ni baada ya kuona Zuchu kwa kupitia page yake ya Instagram amefuta picha zote ambazo alizipiga akiwa na Diamond, amefuta picha zote na video zote ambazo alipata nafasi ya kuzipiga akiwa na Diamond. Na pia inavyosemekana amewa unfollow watu wote, amebakisha watu 12 kama sikosei, ambao ni pamoja na mamake mzazi na meneja wake na watu wa nguo ama mafashionea ambao wanatazama nguo zao hapo. Lakini tukitazama watu ambao wanatokea WCB, sijui watangazaji, sijui ni nani, wote amewa unfollow. Amembakisha mamake mzazi tu ambaye yeye sio WCB. Niko naye hapa mamangu, tunataka tulizungumzie hili swala jamani, Kweli kabisa inasemekana Diamond amemuoa Aaliyah, Diamond wa kuongeza mke wa pili. Kumbe ile ukitaka kuoa mke oa mke wa pili, kumbe alikuwa na nia yake ile. Mama, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Sogea kidogo hivi.
Haya mwanangu, sogea nikupate kabisa.
Kidogo hivi. Kidogo hivi kidogo. Namna hivi. Hali gani?
Alhamdulillah.
Jambo linaenda. Watu wanaongeza wake huko mama.
Alhamdulillah. Mwenzangu. Hivi kweli lakini.
Inasemekana.
Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama halipo liko njiani. Basi naona lishafika. Litakuwa lishafika hilo jambo. Lakini mi niseme kitu kimoja. Mwanamme bwana. Mwanamme kuongeza mke wa pili kwake ndio amepangiwa. Sasa Mwenyezi Mungu kawabariki kwa hilo. Kawapa nafasi nyingi tu kwao waoe. Ila sisi wanawake ndio hatukupewa hizo nafasi. Kwa sababu sisi huwa tunaridhika na mtu mmoja. Lakini wao kuridhika na mtu mmoja aglabu sana. Yaani inatakiwa mwanamme yule alioridhika na mwanamke mmoja, sijui niseme anakuwa yeye katosheka sana, lakini wengi huwa hawana matoshelezo. Hawatosheki, wanataka huku, wanataka kule, wako hivyo.
Ili swala la Diamond kuongeza mke wa pili kama inavyosemekana halina shida kabisa.
Haina shida. Yes, mwanamme bwana. Rijal. Sasa kwa nini azini? Si bora basi kuongeza mke kuliko kuzini. Lakini sisi wanawake kukubali ukewenza ngumu sana. Na mimi huwa nasema wanawake karibu 95% ambao waume zao wameoa wake wa pili watakwenda motoni. Hawajaridhika kwenye moyo. Wanaridhika hapa mdomoni. Wengi wao wanasema, oh, mimi Mwenyezi Mungu kanijalia, sijui nina moyo, sijui waongo. Na wengi wao mtu akiolewa akiwa ana mke mwenzie, wengi wanakwenda kwenye shirki. Wanakimbilia hivyo kumroga mume, asisikie asione. Wote wawili wanakuwa kuna challenge fulani, mke mkubwa na mke mdogo. Sisemei wote, nasema baadhi yao wako wanaofanya hivyo. Ukishaingia kwenye ndoa ya mke wa pili, kuna vitu ambavyo utavikuta kwa mke mwenzio. Inawezekana yule mke mwenzio ni mstaarabu, mtu wa dini, lakini kunatokea na ushawishi na roho ya binadamu. Unajua bwana, kwenye mke wa pili mtihani sana sana sana. Mwanamke mke mkubwa anaumia sana kupita maelezo. Hata awe na dini vipi anaumia. Kulitokea na story moja hivi, kuna mwanamke alikuwa na dini sana. Sasa akawa anatoa darsa. Yeye ni alikuwa ndo ukhti mkubwa katika maukhti. Siku akawa anatoa darsa la ukewenza.
Akasema kwa kweli Mwenyezi Mungu kawajalia wanaume wawe na wake wengi. Mimi mume wangu akioa hata sina tabu, mimi Mwenyezi Mungu kashanijalia takwa na sijui kitu gani. Akajisifia, akajinasibu kabisa, akisema yeye anaweza ukewenza.
Anaweza kuvumilia.
Ndio hivyo. Kumbe pale alikuwa anasema kwenye mdomo, hakusemea kwenye moyo, kwa sababu si ana wanafunzi wake.
Oh.
Kwa hiyo anataka kuwaonesha kama yeye ni ukhti Hajat, kwa hiyo anaweza, imemuingia, imemkubali kabisa.
Dini imemwingia. Naam.
Basi akatokea katika wanafunzi wake mmoja wapo akasema, kuna kitu leo ulichonifurahisha. Wallahi kama kuna siku umenifurahisha hakuna kama leo. Mwenyezi Mungu akujalie kheri, akulipe mema, akupe pepo ya duniani na kesho akhera. Mimi nilikuwa nataka kukwambia kitu lakini nikawa naogopa, lakini leo imebidi nikwambie mimi ndio mke mwenzio.
Allahu Akbar.
Nilikuwa naogopa siku zote kukwambia, nilikuwa nawaza nitaanzaje kukwambia, lakini kama leo umesema kweli kuwa wewe mtu mwenye kheri, umejaliwa, yani Mwenyezi Mungu kwa kukubalia, basi wewe mimi ndio mke mwenzio na ninakupenda sana.
Na alikuwa anafahamu kama mumeo alishaoa mke wa pili ama alikuwa bado hajafahamu?
Hajui sasa kaoa wapi.
Allahu Akbar.
Yule dada alikuwa anataka kumjaribu amuone ukhti Hajati anayaweza, anaweza ukewenza.
Ah. Anaweza.
Bibi siazimie ukhti Hajati.
Aka.
Sina la kukwambia.
Hey.
Hajati alizima.
Kazimia.
Alizima, alishtukia yuko Ocean Road. We ukewenza.
Ukiweza hauwezi.
Ukewenza. Hey. Ukewenza umewashinda watu kweli. Si maukti wala mahajati. Kwa hiyo mtu usivae vazi la dini ukajiona wewe ndio tayari ushaweza kila kitu. Uongo, roho unakuwa bado haijaweza. Na tusiseme kuwa mimi na uweza ukewenza aje hata kwa mapana na marefu, wapi? Isipokuuma kwenye nywele itakuuma kwenye jicho. Isipokuuma kwenye jicho itakuuma kwenye kucha, lazima utaumia. Kwa hiyo ukewenza unauma mwanangu, asikwambie mtu. Unauma utoto mpaka mtu uzima. Mimi nakumbuka marehemu bibi yangu alikuwa mkubwa mtu mzima. Babu yangu wa mwisho alikuwa Muhindi, alioa mke mwingine. Alivooa mke mwingine, Mungu awarahamu wote akhera waliko. Bibi yangu alipata tabu naye sana yule babu yangu, nakumbuka alikuwa mume wake wa wangapi sijui sikumbuki, lakini amezaa naye watoto wakubwa ni anti yangu mmoja na ankal zangu wawili, mmoja alishakufa lakini mmoja yupo. Sasa alivyosikia mumewe kaoa, bibi yangu mbona alikuwa anaumwa akizima na kuzimuka kila siku. Yani nili experience.
Okay.
Unajua vile hivi vitu una experience. Hata kuna anti yangu mmoja pia mume wake alioa, baada ya miaka 3 ndo akaja kumwambia kashapata na mtoto. Anti yangu yule alikuwa kila siku tunaenda anaekwa drip, anazima akizimuka. Hii kitu bwana nzito, nzito kumeza sana.
Sio. Kuibeba haiwezekani.
Anayekwambia kuwa ukiwenza mimi nauweza, muongo, muongo mwizi. Ana lolote.
Sawa sawa.
Ukiwenza mzito. Kwa hiyo mtu kwanza kukubali ile jambo kwa ghafla moja, awe sio rahisi, sio rahisi.
Haiwezekani. Nadra. Nadra sana.
Ndio maana wanaume wakisha kuoa wanakuwa walaghai. Anakuwa anaweza akaja akakwambia kweli nimeoa mke wangu, lakini wewe ndio wewe. Anazimia, anazimuka, anajifanya anazimia, mie siwezi kuishi bila wewe, anakutapeli, anakulaghai. Ukishaondoka pale anakuambia hicho chako hicho cha mama yako, sio kuwa na haya, mimi ndio nishaoa, utanifanya nini? Kwa hiyo mwanamme mwamba huyu hapa mwamba, mimi ndio nishaoa, wewe utanifanya nini?
Fanyavyo. Pengine hii ndo ilompelekea Zuchu ku unfollow watu wote wa WCB.
Sidhani, kwa sababu kama ni Zuchu kuunfollow hivi vitu tunaviona kwenye peji za watu wengi. Watu wengi wakitaka kiki wanafanya hivyo, wana unfollow hao watu wao, wanaondoa picha, kwa hiyo na hii mwendelezo mimi sidhani. Na kama Zuchu ukewenza anaweza, kwa sababu gani? Huko nyuma kashapitia pitia mashughuli chungu zima. Kina nani kina nani wanaomrusha roho kwenye maista. Je, leo ashindwe ya mwanamke na mwanamke mwenzie aliolewa?
Yale ya ndani, mama, hayo ya ndani. Unajua mwanzo alikuwa yeye ndo main, alafu wale walikuwa kama michepuko wa nje. Lakini sasa hivi yeye main, alafu kuna mwenzie anakuja, wanaita sub main, kitu kama hicho.
Yaani mchepuko ana nguvu kuliko mwenye ndoa, basi kama huna habari. Kweli wana nguvu sana, kwa sababu wale wanakuwa si mtu hajaolewa, Kwa hiyo mwanamume anataka aende kila siku kule, lakini wewe aliyekuoa anakuona kama kila siku anakula samaki, kila siku umemletea samaki, kila siku samaki, anakuona hivyo. Lakini yule hampati kila siku, ndio maana anakuwa na nguvu naye. Lakini kwa yeye, kwa sababu mbiringe bayoyo kashazipitia nyingi, sidhani. Na hata kama kaoa hata wake sita, lakini na yeye limradi ataona na mimi nimeolewa, sikuachwa mtupu, sikuachwa vile kama walivyotaka watu, kwa hiyo na mimi niliolewa. Kwa hiyo yeye sio shida zake, mimi nahisi ataona bora ongeze hata sita, atampunguzia majukumu, watamfulia na wao pia.
Lakini Zuchu hafanyi chochote. Kuna wadada wa kazi na Madangote pia yupo.
Inawezekana anafanya hivyo vitu jamani, eh? Kwa sababu siri ya nyumba haijuae kata. Pengine wao huko ndani ya majumba yao wanafuliana, yule anachukua za mke anafua, alafu anazinusanusa. Na tena raha mwanamme bwana, achukue nguo ya ndani ya mkewe aanze kuinusa, alafu tena ndio anaifua tena.
Na vitu hivyo. Kwa hiyo inawezekana ikawa wanafanyiana hivyo ndani kule.
Wanafanyiana wenyewe kwa raha zao. Akiondoka pale anamwambia nenda mwana kwenda. Ukienda na joho utarudi na kilemba.
Sawa. Lakini moja kati ya kitu ambacho wengi sana pia wamekishangaa, hata Diamond amefuta picha zote ambazo alipiga na Zuchu.
Diamond hiyo tushazoea mambo yake hayo. Akiweka vitu anataka kuunfollow watu, afanye hivi afanye. Mimi najua wasanii ndio tabia zao.
Au kuna kiki hapa?
Ipo kitu hapo linakuja kolabo jipya hapo. Mambo mapya yanakuja. Wale unawachezea we.
Kwa hiyo inawezekana ili swala la ndoa sio ndoa, ni kiki pia inawezekana.
Inawezekana ndoa na doa pia lipo.
Watu wanasema Diamond kamoa mwanamke ambaye amechaguliwa na mama yake, watu inasemekana
Unajua mama bwana huwezi kumpinga. Lakini mama, sisi wa mama tutaenda motoni sisi. Saa nyingine unakuta mwanao kitu hakitaki, wewe ndo unakikazania hicho hicho, unakishikilia mwanzo mwisho, unakishikia bango. Lakini kwa mama yake mapenzi na mama yake anayo, basi pengine anataka kumridhisha mama yake. Tuache mtoto na mama yake wafurahie maisha. Unajua mwenyewe katoka naye mbali, kamzaa kwa shida, kapata tabu nyingi na mwanawe. Kwa hiyo pengine mtoto kaona
aliuza mpaka dhahabu. Yaani dhahabu zake ndo zimemfanya Diamond wa leo anafika pale.
nasikia.
Ndio maana Diamond akisafiri akirudi lazima amletee mama Dangote dhahabu. Hicho ni kitu ambacho nakipenda sana kwa Diamond na mama yake.
Ndio furaha ya mtoto kuona mama alinisaidia. Unajua mtoto wako ukimsaidia raha sana, hawezi kusahau kile ulichomfanyia. Na sio kumpa kitu, hata dua za mzazi, dua za mzazi yani ni zaidi ya kumpa kitu. Kwa sababu unapomuombea kheri mwanao basi anafanikiwa. Akifanikiwa yeye na wewe ndio umefanikiwa. Na sisi wazazi furaha zetu kuona watoto wetu wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi nadhani Mama Dangote ni katika mmoja wa mama ambayo anapenda maendeleo ya mtoto wake na furaha ya mtoto wake anaipenda. Kwa hiyo hayo mengine ya kumchagulia tena ndo katika ukwe. Sisi wakwe saa nyingine tunao ubaguzi wa kuwa fulani sijampenda, fulani nimempenda. Lakini sio mkwe mimi.
Wewe una tabia.
Mimi sina, siwezi.
Hujawahi kutuchagulia.
Wenyewe wachague. Mimi wanaomtaka mwenyewe nimeridhika, ila akiniambia tu mama nichagulie, hapo ndo natafuta nyumba ambayo naijua mimi ya kistaarabu. Siendi tu danguroni nikamchagulia mwanangu kwenye danguro nikampa mke.
Lakini wanasema akipenda cho mama ni sahihi. Na akichaguacho ni sahihi.
Inawezekana pia, inawezekana kwa mama wa siku hizi wanaweza akachagua mtoto mfano wa shoga yake, akampenda shoga yake, kwa hiyo akampenda na mtoto wa shoga yake. Lakini hata kama mtoto wa shoga yake ambaye ana tabia mbaya, si kashapenda ile nyumba, atampelekea mtoto wake. Wako wa mama hao, lakini si mama mimi. Mimi siwezi nikachukua nyumba ambayo haina maadili, haina heshima, haina utulivu, nikaenda nikachukua tu zagazaga nikampa mwanangu, siwezi. Siwezi kabisa. Kwa sababu mtakie kheri mwanao. Kwanza ukitaka upate kizazi chema, tafuta nyumba njema. Nyumba unajua historia yake ilitokea kwenye dini, ndio unapata mtoto mwema. Lakini leo nyumba unakuta kila siku vanga, mdundiko, msanja, kila siku kusutana, kila siku vigodoro.
Kile siku inakuja mambo mapya.
Nyumba njema bwana huwa inaonekana mapema, dalili ya nyumba njema. Kwa hiyo hakuna mama anayetaka mwanawe aende kuokota mazagazaga. Kila mama anataka kuona mwanawe ana furaha, ila wamama wengine wanafanya kwa kukomoa. Mi fulani sijampenda, kwa hiyo mchukue huyu.
Ili mimi nimkomeshe yule. Pale unakuwa humkomeshi yule mtoto wa mwenzio, unajikomesha mwenyewe, kwa sababu yule unayempa wewe pia humjui, hujakaa naye. Humjui, pengine yule anaweza akakuchukia wewe, yule ambaye umemchukia wewe akakupenda wewe. Ikawa vice versa.
Sawa sawa. Hapo unakuja kujikuta wewe ndio unayeumia sasa.
Uso mdogo kama kidogo cha piritoni.
Haya naona mimi.
Yani hapo yule ambaye humpendi ndo anakuja anakukogesha, anakukanda, anakupaka mafuta, anakuchana nywele zako. Mama pole, anakupikia na uji. Yule unayempenda sasa. Kucha kazitundika hizi huku. Akija anakutizama.
Anakutizama kwa jicho la tatu.
Anajigeuza huku, anajigeuza huku. We shughuli unayo na unabakia lo laanatullahi,
Mbona kaa jongoo? Najuta.
ningejua. Hey, unajuta kwenye moyo, mdomoni usemi, kwa sababu yule ulomchukia naye ndio yupo hapo anakuhudumia.
Yupo hapo. Mzungumzi.
Sisi wa mama tusiwe wabaguzi, tusiwe wabaguzi wa wake wa watoto wetu. Tuwapende, tuwapende tena sana, kwa sababu wao pia ni mama zetu. Wakishetuzalia pale ndo tunaona faida, tunasema huyu mjukuu wangu. Na kuna wengine bwana, kuna mtu mmoja huyo alikuwa na watoto wake wa kiume na wa kike. Watoto wake wa kiume, mmoja akaoa mtoto wa Kiarabu, mwingine akaoa mzungu, mwingine akaoa sijui mnani Mlebanoni, na mtoto wake wa kike akaolewa na Mswahili. Na mtoto wake wa kike ndo alikuwa naye huyo huyo mmoja kama jicho lake, kama chongo nakwambia. Alivyokuwa naye huyo huyo mmoja, akategemea kuwa mtoto wake wa kike ndo ataolewa na wale wanaume wazuri wa Arabu kama wenye kwenye matangazo ya ma TV ya Arabuni yale MBC huko. Shoga yangu, mtoto wa kike si
Swahili.
akamleta gongowazi.
Jua kama
Gongowazi nakwambia, akalileta gongowazi likamuoa. Tena akamuoa, akatoroka mtoto wa kike, akaenda kuolewa mwenyewe. Mama yule akatoa radhi, sina radhi na wewe duniani mpaka akhera. Mtoto alienda kumtafuta mpaka shehe mkubwa mkubwa, akampeleka akamuombee radhi. Wapi, mama akakataa. Kukataa, yule mtoto kakaa kule, kaolewa, kazaa. Siku hiyo akaambiwa wewe haifai, mjukuu wako. Akaletewa mjukuu, hakumgusa mjukuu mweusi. Sasa mi nasema unakataa mjukuu mweusi, saa nyingine wewe mwenyewe angalia asili yako wapi. Asili yako ulitokana na hawa watu weusi. Ubaguzi sio mzuri. Hao Waarabu na wazungu pengine wasikusaidie, aje kukusaidia wewe mjukuu wako wa Kiswahili.
huyo mweusi unayemuona.
Unaambiwa alikuwa akimuona yule mjukuu wa Kiswahili ndo alikuwa anampenda bibi yake, akitaka kumsogelea anamsukuma huko. Mtoto mdogo, na mtoto hata akisukumwa yuko anaenda kwa bibi yake, anamtaka, anamkimbilia, anakwambia anamtaka. Lakini yeye wale anakwambia alikuwa anaona wale wajukuu zake wa Kiarabu na wazungu ndio wajukuu.
Hana haja naye. Ndio wajukuu hao, wengine si wajukuu.
Sasa yule mtoto wa kike mume anaye anatamba naye, hatamwacha wapi? Alimwambia kama ukitaka radhi zangu achana na huyo mwanamme. Mtoto wa kike kang'ang'ana, unajua raha anazopewa
Na kama ingekuwa radhi ya kumpata tayari ingeshampata mpaka sasa hivi.
Haikumpata mtoto, alikuwa tayari mkubwa, imebidi aolewe. Mtoto angekaa mpaka utu uzima, mpaka miaka 40 ndio aolewe kweli?
Kwa kumsubiria mzungu ama Mwarabu.
Maana huyo Mwarabu hakutokea, yeye alitaka Waarabu wale wenyewe kabisa, hele hele wa. Haki ya Mungu hatari, lakini salama. Basi mwenzangu alitokea gongowazi ndo likamuoa likamstiri, na mtoto hii anayo. Wenyewe wanakuambia wangazija parata, parata anayo.
Huyo gongozi alomuona.
Gongowazi hana kitu.
Hana kitu, mwanamke ndo pesa anayo.
Mtoto wa kike ndo anayo parata. Anayo, anatamba anayo. Anayo kweli kweli. Sasa kinachomuuma zaidi yule mama kuona pesa ya mwanae anaenda kutumia yule gongowazi. Na gongowazi anaifirigisa hivi.
Hapo anapoumia haswa.
Anaitumia pesa. Unajua mwanamke akiwa ana pesa, kumpa mumewe pesa sio shida. Sio shida zake. Sio shida.
Kweli, kweli.
Akinunua ishi na mumewe, akisafiri na mumewe, anabaki anasema yule mama, mwanangu kakonda, sivyo alivyokuwa, kadhali anadhalilika kwenda.
Popote na
Unajua anafikiria nini? Anafikiria mwanangu akilala usiku analala na yule baba, wakati angepata Mwarabu mwenzie akawa anachezea singa. Maana ndo majaliwa. Hata Mwenyezi Mungu hataki ubaguzi. Hataki, hapendi ubaguzi. Mungu alituumba sote sawa.
Sawa sawa.
Kutubagua huko hivi weje sasa.
Sawa sawa.